Bado haya maisha yanabaki na siri nyingi sana. Kuna baadhi ya watu wanajiuliza kwa nini Madebe aliachana na Chanuo Nchakali, lakini hakuna ukweli zaidi ya wao wenyewe wanavyoongea mbele za mashabiki zao. Karibuni tumeshuhudia pia picha ya Chanuo Nchakali akiwa na Chenjeu TZ. Chenjeu TZ huyu ni comedian, msanii ambaye anafanya mambo yake kwenye mitandao ya kijamii huko, na mara kadhaa tumemshuhudia akiwa na Chanuo wakiwa kama wanaigiza pamoja na mambo yao mengi ambayo wanafanya kama wasanii. Lakini kuna dalili za kuonyesha kwamba wawili hao wapo kwenye mahusiano, na hii ni baada ya kuona posti kadhaa watu hawa wakiwa wote na kuandika captions zenye utata. Chenjeu alifanya collaborate ya posti yeye na Chanuo Nchakali, posti yenye makopakopa inayoonyesha kwamba kuna kitu kati yao. Hizi ni comment za waja baada ya posti hiyo ya kuonyesha kwamba kuna upendo mkubwa. Upendo huo haujatafsiriwa ni upendo gani, lakini ndo vitu huwa vinaanzaga hivi. Sisi tunaona kama kuna jambo linaendelea hapa. Mwijaku alikuja kwenye posti hii akasema kwamba bwana Chenjeu uko vizuri kwa namna ambavyo ameandika. Chenjeu akamwambia asante, ila nitarogwa. Watu wakaanza kudakia maneno kupitia hapa. Wapo ambao walikuja wakasema kwamba mkeo anakutukanisha huku. Huyo ni mkali wenu. Akamtagi Madebe Lidai akasema mkeo anakutukanisha huku na vitu kama hivyo, na posti nyingine ziko nyingi sana. Lakini wengine wakaja wakasema kwamba ebu wasikurudishe Misri shoga yangu, fanya kinachokupa furaha sana. Eda mbona akifanya yeye hawasemi kuwa je anatoa matumizi ya Eda, kwa maana kwamba Eda ya taraka. Lakini Chanuo Nchakali na wengineo wakaja waka comment, kafiwa nani kwa ndoa ipi, akae Eda, hebu mwacheni dada wa watu na vitu kama hivyo. Mbona upo na mke wa Madebe wedogo na vitu kama hivyo. Chenjeu lazima demu alikuwa karibu naye amle. Haya ndo amerejea katika ile kauli yetu kwamba karibuni wamekuwa karibu sana. Mwingine akasema unaweza ukaishi na mwanamke hapa hana pesa miaka 10 na majirani wasijue, ila mwanamke anaweza kuishi na mwanaume hana pesa miezi 3 na majirani wakajua mwanaume hana pesa. Ilisikika sauti ya Madebe Lidai. Watu waka caption hivyo. Kwa unavyotazama, unafikiri kati ya yale ambayo Madebe Lidai alikuwa anazungumza na Chanuo Nchakali anazungumza, nani mwenye makosa katika kuachana kwao? Na haya ndio maisha ya Chanuo Nchakali alikuwa anayahitaji. Tupe maoni yako, lakini waja kupitia kwenye comments wametuacha hivyo. Madebe Lidai alishawahi kusema mimi ni mzazi lakini pia ni mlezi katika jamii iliyonizunguka. Inawezekana kabisa mtuhumiwa ana haki ya kulindwa na kuheshimiwa.